Mimi napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa na tatizo la kuacha ulimi wazi, baada ya kubatizwa nimepona.
Amen.
Sogea, sogea, sogea. Sogea. Ulikuwa unaacha ulimi wazi, una maana gani?
Nilikuwa usiku naacha ulimi wazi, mchana na asubuhi nilikuwa nautoa nje.
Ulikuwa unatoka nje ulimi.
Ndio.
Sasa hivi Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
nimepona.
Shalom.
Mahali hapa ni pazuri kama nene.
Oh yes.
Ilikuwa siku ya Alhamisi ya wiki hili, nikiwa nyumbani mchana, mguu wangu wa kushoto ulianza kama kushika ganzi kwenye unyayo, nikawa nashindwa hata kutembea, lakini nikasema nitaenda hivyo hivyo kanisani ili nikapokea uponyaji wangu. Kabla sijatoka nyumbani, alianza maumivu mguu kuanzia kwenye unyayo, unakuwa kama unawaka moto mpaka kwenye magoti. Ukifika kwenye joints za magoti unauma sana. Lakini nilijikaza nikaja hivyo hivyo nikakaa pale nyuma. Wakati ibada inaendelea, nikawa nashindwa hata kusimama, yale maumivu yakawa yanaongezeka. Ukaanza unyayo na upande wa pili. Nikawa nashindwa hata kusimama. Nikawa naomba moyoni, nikasema naomba Mungu anione, nipone. Ili jambo mbona halijawahi nikuta, sijawahi kuona kitu chochote. Lakini namshukuru Mungu, ibada ikiwa inaendelea, Baba alivyotuombea maumivu yale yakawa yameisha.
Amen.
Nimefunguliwa. Ushuhuda wangu wa pili ilikuwa siku ya Ijumaa. Nimekuja nikiwa njiani, nilianza kusikia maumivu upande huu mmoja. Yaani upande kwenye sikio tu hapa mpaka kwenye mishipa ya shingoni, nikawa nasikia maumivu makali sana. Lakini katikati ya ibada Baba aliniombea nikapona kabisa, sijasikia maumivu yoyote mpaka leo.
Amen.
Ninamshukuru Mungu.
Ni kweli mahali hapa ni pazuri sana.
Oh yes.
Na pana nguvu ya Mungu.
Amen.
Na Mungu anasema moja kwa moja na watu wake.
Oh yes.
Nimeona ni vizuri nije nimshukuru Mungu kwa kutoa ushuhuda huu.
Amen.
Shuhuda zangu mbili.
Amen.
Kwanza ni shuhuda ya kwamba nilipokea unabii wangu wa mwezi wa 10 ule.
Oh yes.
Nimepokea maombi yangu yamejibiwa.
Amen.
Sawa, nilipewa unabii kwamba kitu hichi na hiki, lakini maombi yangu yamejibiwa. Sasa sikujua yatajibiwaje, unajua? Yaani kwa maana kwamba kuna baadhi ya vitu mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nimeviweka kapuni yani. Yaani inafika kipindi unasema hichi achana nacho, tufanya mambo yako. Moja, mimi nimesoma mpaka level fulani hivi ya diploma.
Amen.
Elimu ya jiolojia.
Amen.
Sasa nikaamua kuchukua maamuzi ya kujiendeleza na fani yangu ya ualimu. Mama Prophet ananifahamu. Kwa hiyo nikawa nimejikita tu kwenye mambo yangu ya walimu, nikasema achana nayo sasa hiyo mpaka niende kwenye hizo kada za huko na nini, alafu kada zenyewe zinasumbua. Achana nayo. Yaani ni mtu fulani wa kupuuzia vitu. Basi nimeendelea na kada yangu ya walimu na nini, lakini nikawa nimejaribu kufanya processing fulani hivi ya kwenda elimu ya juu.
Amen.
Lakini nikawa pia nimepuuzia. Nikasema achana nayo. Kama nitaenda basi sawa tu, lakini sikujua kama maombi yangu yatajibiwa kana kwamba niende shuleni. Lakini namshukuru Mungu, Prophet aliniambia kwamba maombi yangu yatajibiwa. Nimepokea kweli pesa, nimepokea pesa za kwenda shuleni kwa lazima.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Ukimwona mtu apige makofi maana yake wa kwake hauji.
Yes.
Unapopiga makofi maana yake unasema na wa kwangu na unakuja.
Oh yes.
Why are you silent? Kwani nani aliyefanya? Si Yesu?
Yes.
Simpigie anayefanya miujiza ili afanye na ya kwako.
Amen.
Kwamba kwa sababu huku Misri huku nakula vizuri, vinofu nini, basi sidhani. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ameniambia kwamba sasa nakupa pesa, sasa nenda shuleni. Kwa hiyo sasa nimepewa appointment ya kwenda shuleni kupata masomo ya ukandarasi wa ujenzi. Mungu akipenda siku na mimi nitakuja kuinua jengo la mheshimiwa.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Lakini nikawa kuna haki zangu fulani nimenyimwa. Sijui yule mtu alitoka wapi. Na nilikutana naye tu. Of course mimi nimemfanyia kwa namna fulani mpango sehemu ya kazi na yuko kwenye process ya kukubaliwa, lakini alifika nilipokuwa nafanya naye kazi akasema kwamba vipi ule mchakato wa nani Sijui alipata wapi hiyo hoja, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimeshaitia kapuni, nimeipuzia huko, nisema kama hela zangu basi achana nazo tu. Ni hela ambayo inakaribia hata milioni 2. Zipo tu zimekaa, zilikuwa mtu amezificha tu, amenyima haki zangu. Nikasema basi achana naye, lakini imenilazimu.
Mzee wa kuweka vitu kwenye makapu.
Nikasema anamwachia tu Mungu sasa. Kumbe Mungu amefungua madai yangu na sasa niko kwenye harakati za kupokea pesa yangu.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu aliweza kunifikisha mahali hapa. Najua nilikuwa nina sita kuja kutoa ushuhuda wangu mahali hapa, lakini Roho wa Mungu amenisukuma mpaka nikaamka kwenye kiti nikaweza kusogea.
Amen. Amen.
Nakumbuka aliyenileta katika kanisa hili ni Dr. Adela Aramtei. Ni mama ambaye nilikutana naye katika mazingira tu ambayo mimi sikutegemea kama ningeweza kukutana naye, kwa sababu mpaka ninakuja chuoni Mkwawa mama alikuwa anatufundisha somo la jenda, lakini tulipotoka mahali pale moyo wangu ulikuwa unawiwa kumfuata mama. Nikajikaza siku moja nikamfuata, nikamwambia mama, naomba namba zako za simu. Mama akaniambia hapana, utakuja ofisini. Nilipoenda ofisini hakupangwa kuwa academic advisor wangu, lakini moyo wangu ulikuwa unanisukuma kila kitu kumfuata yeye. Nikamfanya kama academic advisor wangu, na mama alinipokea kwa moyo mmoja. Na hata siku moja nilipoenda nikamueleza kwamba nina shida, mama alikuwa akinisihi sana maneno ya Mungu na kuweza kunileta katika madhabahu hii. Namshukuru Mungu.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ngoja, ngoja. Dr. Adela popote alipo asijisikie vibaya. Yaani utukufu unamwendea nani?
Yes.
Ndio maana iko hivi. Unaweza ukakutana na mtu ukashuka chini ama ukainuka.
Yes.
Sasa huyu binti anaonyesha kwamba amekutana na mtu, sio badala ya kuanguka amefanyaje?
Ameinuka.
Ameinuka. Mungu akukutanishe na watu wa kukuinua, sio akukuinua.
Amen. Amen.
Tuendelee.
Namshukuru Mungu, nilipofika katika madhabahu hii nilimuona Mungu, kwa kuwa mama alinikutanisha na mtumishi wa Bwana Prophet Bruno. Naamini kupitia Prophet Bruno nilimuona Mungu katika madhabahu hii, kwa kuwa baba siku moja aliniambia maneno mazito sana kipindi ambacho nakuja kumwaga. Nakumbuka aliniambia, Mungu amenichagua, I am the great woman of God. Na katika mambo ambayo nilikuwa nikimueleza, ni kweli ya kwamba nilikuwa nikimwona Mungu akinisemesha toka nyuma, toka nikiwa shule ya msingi Mungu alikuwa akinisemesha, lakini nilikuwa sielewi Mungu anamaanisha nini, kwa sababu sikupata kunifungua bado. Ilipokuja baba akaniambia mimi ni prophet. Nikamwaga
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
na nakumbuka alimwambia Dr. Lela asiniache, azidi kunichunga. Sikujua anamaanisha nini, lakini baba alinikabidhi pia kwa mama. Nilipoondoka kwenda nyumbani kwa ajili ya kufanya field, nilienda kwa bibi yangu kipenzi ambaye alinilea tokea nikiwa mdogo, kwa sababu tokea nimezaliwa sijawahi kumwona babangu katika macho yangu. Nimekuwa ni second handed, nimekuwa ni mtu wa kusaidiwa toka nikiwa mdogo. Sijawahi kuishi na wazazi wangu, kwa sababu hata mama yangu aliolewa na kuniacha kwa bibi. Kwa bibi alikuwa ni zaidi ya mama kwangu, kwa sababu anililea kwa upendo mkuu na upendo wa dhati. Na bibi alikuwa akinisihi sana, mwanangu, kuwa karibu sana na Mungu, kwa sababu hata yeye alikuwa akimtumikia Mungu kwa hali na mali. Anililea katika mazingira hayo.
Nami sikuona sababu ya kumwacha Mungu, kwa sababu nilikuwa nikiugua mara kwa mara tokea nikiwa mdogo. Ikafikia wakati hata nataka kufa, lakini Mungu hakuniacha, kwa sababu kuna kusudi la Mungu ambalo alikuwa ameweka ndani yangu. Fika na bibi akaniambia huyu mama anaongea vizuri sana, na akamshukuru kwa jinsi ambavyo ananilea kiroho na hata kimwili pia. Na ndio maana hata leo mama amenipokea.
Haleluya.
Nipende kukushukuru Prophet Bruno kwa sababu Mungu amenikutanisha na mama akiwa na kusudi lake. Lakini pia mama, popote ulipo, nipende kukushukuru kwa kuwa una moyo wa kipekee sana na umenilea kama mwanao na unanipenda kama mwanao. Japokuwa hatuna undugu wowote, ila naamini undugu ambao Kristo Yesu ametukutanisha nao utadumu milele. Na pia mahali hapa utashangaa ni kwa nini nimekuja na hii picha ya bibi yangu kipenzi.
Haleluya. Mshangi.
Nimekuja nao katika madhabahu hii kwa sababu mama alikuwa ni mtu anayependa sana ibada. Hata kipindi anaugua alikuwa haachi kusali na kututiza wanaye tusali. Ni mtu ambaye alikuwa hakosi ibadani hata siku moja. Lakini leo hii najua ameshindwa kufika kwa sababu katika ulimwengu huu wa kimwili hatupo naye tena. Ila nimekuja kumwakilisha kwa sababu najua anampenda sana Mungu, na popote alipo naamini atakwenda kujitwalia
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
utukufu kule alipo. Na
Nisikilize kwa makini sasa. Kile cha bibi alichokuwa nacho ambacho hajakitimiza akafa kabla hajakitimiza, utakwenda kukitimiza mara mbili yake.
amina.
Umenielewa? Umenielewa?
Amina baba.
So amini hapo alipo bibi yuko mbinguni. Sawa eh? Alafu kuna kitu ambacho bibi alipanda ndani yako ambacho kinakufanya sasa umpende Mungu sasa. Usimwache Mungu kama bibi yako alivyomng'ang'ania Mungu, na wewe endelea kumng'ang'ania Mungu na kitu kikubwa sana.
Amina.
Umeelewa? So stop crying kwa ajili ya bibi. Bibi yuko mbinguni. Sawa? Wewe uliyebaki sasa fanya juu chini ulitimize kusudi lako, usije ukazeeka ukafa kabla kama bibi alivyo kufa hajalitimiza.
Amina.
Unanielewa? Mungu akubariki sana.
Amina. Nashukuru mchungaji pia kwa kuwa nilikuwa naona kama nakata tamaa ya kuweza kuendelea kusoma, kwa sababu mama ni alikuwa akinipigania hata kuongea na anko zangu ili waweze kunisaidia, kwa kuwa
Mungu akubariki. Hapana. Yangu kwani umebakisha miaka mingapi umalize?
mwaka mmoja niko wa pili sasa.
Hebu nenda.
Nashukuru kwa kuwa mama amenileta pia tena kanisani na nimekutana na neno ambalo najua litanijenga, nimkamate elimu, nisimwache aende zake. Kwa Bwana Yesu.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Makofi mengi.
Amen. Amen.
Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Pigie Bwana Yesu kwa ajili ya binti huyu. Nafikiri hata mwache huyo binti kabisa, hata mwache, si ndio jamani eh?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vizuri sana. Tunaendelea na programu inayofuata. Nyanyua mkono wako juu tufunike hizo shuhuda. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya shuhuda zote nazifunika kwa damu ya Yesu. Shetani hata haribu wala kuiba hata mmoja. Shall be permanent in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.